Ndugu yangu, nikushukuru. Hebu ni kuombe utoa tu wazo kwa mashabiki ambao sasa hivi hawahudhurii viwanjani kwa sababu ya sijui nizungumzie vitu gani, kwa sababu timu tayari ishafanya vizuri. Hebu wape neno ukiwa kama mchezaji ambaye unajua kabisa ni mashabiki wafanye kitu gani.
Bwana, kitu kia kwanza mimi naweza kuwaambia ni nini? Ni sasa hivi timu ya Yanga imefika kwenye level kubwa kwa sababu kila mwaka Yanga inazidi kwenda mbele, kila mwaka inazidi kwenda mbele.
Yes.
Sisi mwaka jana tumefika mpaka fainali ya CAF, na mwaka huu timu imeingia kwenye klabu bingwa group stage, yaani baada ya miaka 25 ndio timu inaingia.
Ndio. Ndio.
Yaani ni kusema kila mwaka Yanga inazidi kusonga mbele. Kwa hiyo sasa wewe kushabiki wa Yanga, timu yako ina mechi, unabaki nyumbani, alafu timu inashinda, inatoa na burudani bwana. Sio timu inaingia group stage kwa kanuni, hamna.
Jana bana nilikuwa nawaambia watu mtoto wa kiume inabidi upambane ugenini na nyumbani kuleta mke nyumbani. Ukiona wewe umeingizwa, wewe ni kiazi, manake wewe hujashinda mechi ya nyumbani, hujashinda mechi ya ugenini. Wewe ni kiazi, wewe sio timu.
Sasa kwa hiyo wewe shabiki wa Yanga unakaa nyumbani vipi? Timu yako ina mechi inacheza vizuri, wanashinda magoli mengi 5-2, 1 ugenini, nyumbani. Sasa utabaki nyumbani kufanya nini? Uende uwanjani ukasapoti wachezaji wako nini?
Hapa pale askari wana.
Asante sana, huo ujumbe wako ni mzuri sana. Mimi na uhakika mashabiki wa Yanga wanaokuangalia hapa sasa hivi, waliofuatilia live yako ni watu wengi, ni waungwana sana. Mimi niwaambie tu kwamba jambo la mwisho ni kwamba of course hivi vilabu bwana, vilabu unatakiwa ujitolee kwanza, mambo mengine baadaye.
Toa.
Jitolee kwanza, mambo mengine, kwa sababu Yanga au vilabu vingine vyovyote hujaandikiwa barua wala hujaitwa, wewe umeipenda mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo endelea kuipenda kwa moyo wako wote, kama sisi tunavyofanya sisi bana, non stop.
Mm.
Of course nusu ya maisha yetu ni kuipenda Yanga, haya mambo mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu tu.
Toa.